Sharti langu ndilokuambia, sikukuambia ukamwekee kilevi ndipo fanya naye mapenzi. Hapo ndipo ulipoharibu masharti yangu. Nilivyokupa maagizo yangu, sikukuambia ukamwekee kilevi ndipo fanya naye mapenzi. Hapana, sikukuambia hivyo. Umekosea masharti. Ila nataka ukafanya naye mapenzi wakati ana akili timamu na wewe ukiwa na akili timamu.
Nachojiuliza mimi, wewe ni dada yangu kweli wa tumbo moja kabisa? Hicho ndicho kinachoniumiza moyoni mwangu. Yaani dada yangu niliyezaliwa naye tumbo moja kabisa ananiwekea kilevi, naenda kufanya naye mapenzi ndani. Wewe ni dada yangu kweli wewe? Nakuuliza wewe. Ha? Mshenzi wewe. Hivi una nini wewe? Wewe una maisha gani wewe? Una nini wewe?
Lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukazungumza. Sasa ishatokea, tunafanyaje sasa? Take easy yani.
Yaani easy. Ni rahisi tu ya. Mimi dada yako kweli wewe? Yaani ukae uzungumze na mimi rahisi tu eh. Umefanya mapenzi na mimi kaka yako. Wewe dada yangu, mimi hapa kaka yako. Rahisi tu tuchukulie, tukae tuize tu. Wewe baba yako hakuwa hata na chembe ya uchawi. Mama yako hakuwa hata na chembe ya uchawi. Yaani baba yangu mimi, mama yangu mimi, mama yako wewe, baba yako wewe, wewe hakuwa hata na chembe ya ujinga. Wewe umeutoa wapi wa uchawi wewe? Mchawi wewe, mshenzi wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni dada yangu tu, la si hivyo wewe sasa hivi ningekuua. I swear to God. Ningekuua wewe. Nisikilize kwa makini. Sitaki nikuone katika maisha yangu tena wewe. Toka hapa. Toka hapa. Mshenzi sana wewe. Mbwa wewe. Wewe. Na usikanyage hapa. Mbona amefukuzwa na mumewe huyu?
Lecho shoga yangu umeniponza. Yaani hapa ninavyokuambia huyo BhailamBibi kaamka, nimemkuta kafura kama simba. Kile kilevi nilichomwekea dawa imeisha nguvu. Yaani hapa ninavyoongea hataki hata kuniona Lecho. Yaani hapa nimekuja tu nipe hifadhi shoga yangu. Sina kokote pa kwenda.
Jamani, mimi nimekupa msaada. Jambo lako liende.
Uende sehemu ukafanye mambo yako, mambo yako yaende. Haya mambo tena yamebuma shoga yangu na kuja kwangu kuomba msaada kweli? Kwani sisi tulielewana kwamba tupeane msaada shoga yangu? Tatizo lako wewe haupo makini. Mimi siku ile nilitoka nje. Inawezekana uliambiwa kabisa kwamba bwana usifanye kitu fulani, lakini wewe ukafanya. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja mpenzi. Mimi sawa nitakusaidia, lakini sio kukaa hapa kwangu. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Hivi unaonaje uende kwa mumeo? Wewe nisikilize nikwambie, yule ni mumeo. Inawezekana siku yetu alikuwa na mambo yake kazini amemvuruga, bado alikuwa na miasila yake ndo kakufukuza. Mumeo bado anakupenda. Mimi nilivyokuangalia tu usoni, shoga yangu mumeo anakupenda. Wewe ndio hiyo na muda gani mpaka akufukuze?
Wewe Lecho wewe. Kumbuka mume wangu mimi kanipa talaka tatu. Hayo mume na mke wanatokea wapi? Inabidi niolewe niachike ndo nirudi kwake. Kwake ndo lina mangapi Lecho?
Talaka kitu gani na wewe? Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Wewe unashindwa kwenda kujilegeza legeza huko? Kwani nani atakaye kuja kukwambia tuonyeshe hizo talaka zako? Si uliachika mbona umerudi atakwambia nani?
Shoga yangu mimi hifadhi sina kiukweli, yani pa kukuweka mimi sina. Nisamee tu kwa hilo mpenzi. Nishakusaidia mara ya kwanza imetosha. Ndio unaondoka mpenzi?
Unajua mwenye na mibala yako.
Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Sidhani kama hiyo ina umuhimu sana kwako. Sema tu shida yako.
Mimi naomba unisamehe mume wangu.
Mume wako? Mimi mume wako? We chizi? We ni chizi? Unakumbuka nilikupa talaka. Nimekusha kuacha. Sasa huyo mume ametokea wapi? Sikia wewe. Kitu ambacho usichokijua sasa hivi, toka uondoke wewe hapa. Sasa hivi fresh tu. Nikienda nikirudi narudi na riski. Napata pesa. Hata nikienda kutafuta kazi sehemu yoyote ile, nafanikiwa pasipokuwa na vikwazo vyovyote vile. Nilichokuja kukigundua kwako, kumbe humu ndani humu nilikuwa naweka chuma ulete, pia nilikuwa nazitunza nuksi mimi mwenyewe. Yaani wewe mwanamke nuksi sana. Ulinifanya maisha yangu yarudi nyuma. Kila ninachokigusa, kila ninachokifanya sifanikiwi kwa sababu yako wewe. Alafu eti leo narudi kirahisi rahisi. Mimi nimeshauona mwanga. Kweli mimi nitakuwa mjinga kiasi gani nirudi gizani? Nenda zako, rudi ulikotoka. Yaani mimi siwezi kurudia matapishi ambayo nimeshayatapika. Huo ni uchizi.